Maiti 17 zaidi zimefukuliwa kutoka kaburi la halaiki eneo la Shakahola na kufikisha idadi ya wafu kufikia 90. Watu watatu pia wameokolewa hii leo huku washukiwa wengine wawili wakikamatwa. Hata hivyo, juhudi za kufukua maiti za watoto wawili walioaminika kuzikwa hapo ziliambulia patupu na kuibua maswali ya iwapo maiti zao zilifukuliwa na kuzikwa kwingineko. Mwandishi wetu wa Mombasa Francis Mtalaki anatuarifu zaidi kutoka Shakahola.
Oh, Yesu wangu, wananiua. Yesu, angalie Yesu. Yesu, uko wapi Yesu? Angalie watu hawa wananiua Baba.
Video hii ya mwanagenzi inayoonyesha ajuza mmoja akidinda kuokolewa inachora picha ya jinsi wafuasi wa kanisa tata la Good News International walivyobadilishwa imani kiasi cha kuhisi maafisa waliomwokoa kutoka mfungo wa kula na kunywa ni adui na kizuizi cha imani potovu.
Baba yangu umeniachia wauaji Yesu. Oh, Yesu.
Sisi si wauaji, tumekuja kukuokoa mama.
Unanichoma,
Hatukuchomi, tunakupeleka hospitali.
unanichoma na jua, unaniachilia jua. Oh.
Wacha Yesu atakuokoa, lakini Yesu wa ukweli, si huyu kiongozi wenu anaitwa Mackenzie.
Hii leo makaburi zaidi yanaendelea kufukuliwa na maafisa wa DCI baada ya maiti zaidi 17 kufukuliwa na kufikisha idadi ya waliofariki hadi 90. Idadi hii ikiendelea kuongezeka, mashirika ya kutetea haki sasa imetaka juhudi zaidi kufanywa ili kuhakikisha maiti zimehifadhiwa vizuri ili ushahidi wa yaliyojiri ujitokeze.
Lazima serikali ijiulize yalikuwaje mpaka tukafika hivi sasa. Maisha mengi yamepotea. Ikiwa tutaweza kujibu swali hilo, tutaweza kujilinda tusiweze kurudia yale ambayo yalitendeka katika eneo hili la Shakahola.
In a white coat. Wewe.
Wanawake watatu wakiwemo ajuza waliookolewa hii leo na kufikisha idadi ya waliookolewa kuwa 34, huku washukiwa katika mauaji haya wakiwa 14 kufikia sasa. Hata hivyo, maafisa wa upelelezi walikosa maiti za watoto wawili ambao wanaaminika kuzikwa katika kaburi nje ya boma la afisa wa GSU aliyetorokea msituni na kulazimisha watoto wake kufunga kula na kunywa. Aidha, imedhihirika kuwa huenda shughuli ya ufukuzi ikasitishwa na zoezi la upasuaji kuchukua mkondo, hatua ambayo imepingwa na wanaofuatilia kwa karibu shughuli hii.
Tumeokota mili, tuko na mili 17 yenye imekuwa exhumed na inaendelea kubaki hapa mpaka jioni ndio kwa transported kwenda hadi Malindi. So unaona hapo tayari kutakuwa kuna shida yenye inaendelea.
Swali tunajiuliza, hii ni serikali, wako na uwezo wa kila aina. Kwa nini kusiwe na timu mbili? Moja iendelee na shughuli ya kufukua na wengine wakiwa wanafanya uchunguzi wa ile miili.
Hii inatokana na kuwa makafani ya Malindi inaweza kuhifadhi maiti 12 tu, ile ya Kilifi maiti 48, na licha ya shirika la Msalaba Mwekundu kufanya mipango ya kuleta lori la kuhifadhi maiti 300, inahofiwa kuwa makaburi yatakayofukuliwa yote, mamia huenda wameangamia kutoka msitu huu.
The more zinaendelea kukaa hapa zinaendelea kuharibika, na the more tunaendelea kukaa hapa siku zote mili inazidi kuongezeka kila kunapokucha.
Huku haya yakijiri, mhubiri Paul Mackenzie alirejea mahakamani, maafisa wanaochunguza kesi hii wakitaka muda zaidi wa kufukua maiti zilizoko katika msitu wa Shakahola pamoja na ombi la kuanza upasuaji, ombi ambalo hakimu Ivy Wasike alikubaliana nalo. Na sasa maafisa hawa wanaweza kuendelea na zoezi hili muhimu katika kesi ambayo serikali inasema sharti haki ipatikane. Huku mili zaidi ikiendelea kufukuliwa, maafisa zaidi kutoka vitengo mbalimbali wanatazamiwa kuendelea kuchana mbuga hapo kesho ili kuwaokoa baadhi ya waumini ambao wanaaminika wakiwa katika kichaka hiki cha ekari 800. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Shakahola, kaunti ya Kilifi.
Naye waziri wa usalama Kithure Kindiki.